Bwana, hatimaye dakika 90 zimetamatika na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo wameibuka na ushindi mzuri kweli kweli, mabao 3-0. Simba anaibuka kidedea. Lugha nyepesi unaweza kusema ya kwamba no Pantev, no Pila Tattoo, no problem. Hivyo ndivyo ambavyo Simba wanatamba kweli kweli namna hii baada ya kupata ushindi mzuri wa mabao 3. Timu bwana Mbeya City imepigwa kipigo cha mama mkanye mwanao sihitaji mazoea. Sasa tuko naye hapa Dominic Salamba atakwenda kutupitisha kwenye chambuzi nzuri bora na yakinifu kweli kweli kwenye hizi dakika 90 ambazo tumezishuhudia. Je, nini hasa ambacho kilikuwa cha tofauti kwa Simba Pantev na Simba Matola? Mambo ni mazito kweli kweli. Domi, uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, no Pantev no problem. Ama kwako kuna shida?
Bado kuna shida kwa sababu tuitegemea kuona mchezo mzuri na pengine tungeweza kufanya assessment nzuri ya kuweza kuangalia pattern, ya kuweza kuangalia kujitoa, ya kuweza kuangalia hali, ya kuweza kuangalia mbinu endapo kama mwamuzi Mwinchui asingeharibu mchezo.
Okay. Okay.
Mchezo ulikufa na kuharibika pindi tu mwamuzi alipoamua kuharibu mchezo.
Okay.
Yaani mchezo ilikuwa ni mechi nzuri, Simba angeweza kupata game nzuri sana leo hii, na ilikuwa ni sehemu ya kuweza kufanya analysis ya kina kuweza kuona kwamba kama kuna kitu kimebadilika au kipo, lakini baada ya Mwinchui kuamua kuharibu mchezo kwa makusudi, from there hakuna ambacho unaweza ukafanya assessment zaidi ya kusema tu Simba ameshinda.
Yeah. Yeah.
Yaani sana leo hii unakuwa unapigana boxing, umejiandaa, alafu na mmoja umemkata mkono mmoja au umemfunga mikono, alafu unamshinda, baadaye unataka uchukue wataalamu waje kuassess mchezo, yaani mechi ilikuwaje. Assessment inafanyika kama factors zikiwa sawa. Sizungumzii kwamba timu haiwezi kupata labda kadi nyekundu au kupata penati. Ni matukio ambayo yapo miongoni mwa sheria za mpira wa miguu. Ukienda kwa sheria 17 za mpira wa miguu zinaruhusu mwamuzi kuweza kutoa red card, kuweza kutoa yellow card, kuweza kutoa pigo kubwa, pigo dogo na vitu vingine vingi vya msingi ambavyo kuruhusiwa.
Okay.
Na vinakuwa ni sehemu na part and parcel ya nini ya mchezo.
Sawa. Ya mchezo, okay.
Lakini mwamuzi atakapoamua kufanya matendo hayo kwa utashi wake kinyume taratibu, maana yake anakwenda kuharibu mchezo na anakwenda kutoa favor kwa timu moja kuweza kuchukua alama tatu.
Mchezo.
Kwa leo Mbeya City wameathiriwa na maamuzi ambayo hayakuwa sawa, hayakuwa ya kimpira na yameshangaza, lakini pengine mwamuzi alikuwa na ana nia yake, anajua mwenyewe. Ndio tunarudi kule kule kwenye msimu uliopita kwamba kuna wakati waamuzi wanakwenda kudemoralize team, wanakwenda kuua plani kabisa, wanakwenda kwa timu nyingine ziweze kupata faida na nyingine zisipate faida. Kwa hiyo ni mechi ambayo binafsi nitasema tu kwamba shujaa wa leo sio Abraham Morris, shujaa wa leo sio Jonathan Sowah, shujaa wa leo sio kijana Mkenya ambaye ameingia dakika za mwisho.
Okay. Ndio.
Unaona, leo shujaa wa leo alikuwa ni mwamuzi Mwinchui, ndio ameweza kuwafanya Simba waweze kuondoka na alama tatu kama walivyotaka.
Bwana Abdallah Mwinchui ndiyo ambaye amekuwa shujaa wa leo kwenye mchezo huu. Ni kwa namna gani Salamba anasema hivyo? Hii ni kulingana na matukio tata ambayo yeye Dominic Salamba anasema ameyashuhudia kwenye mchezo. Tafsiri kunapokuwa na matukio tata, manake muamuzi ameshindwa kuzitafsiri vyema. Sio kushindwa kutafsiri, unazitafsiri lakini je, ni vyema? Manake si vyema. Kwenye moja umeweka mbili. Tuanze hapo kwenye matukio tata. Kwa mantiki hiyo tunakiri kwamba mchezo wa leo kulikuwa na matukio tata. Je, tukianzia na tukio la red card, haikustahili?
Haikustahili kabisa 100%, haikutakiwa kuwa red card kwa sababu unaangalia intention ya mchezaji.
Okay.
Mchezaji kweli ameweza kumpiga kiwiko wakati akiwa anapambana kuweza kumiliki mpira akiwa anacheza.
Ndio. Okay.
Haikuwa kitu rafiki. Ni kitu ambacho mwamuzi haitakiwi tu aweze kuamuru iweze kuwa ni foul kuelekea Mbeya City, na wakati na hata kadi ya njano haikustahili. Ilikuwa unakwenda unamuonya kwamba ni tukio ambalo linaweza likahatarisha usalama wa mchezaji mwenzako.
Okay.
Lakini alikuwa katika, yani akuwa kama pengine kama alikuwa amekaa tu hivi, hawana mpira, hawana movement yoyote, akampea kipepsi.
Yeah.
Hiyo ni moja kwa moja ni red card. Haina any excuse. Ni straight red card. Yuko na mpira, sawa, anakabwa na mchezaji wa Simba katika movement, anatanua mkono, anampiga, na ilikuwa ni very slight ile.
Okay. Yeah.
Unakwenda kutoa straight red card.
Kadi.
Tukio hilo lakaenda akafanya Kapombe the same tukio kwa mchezaji Mbeya City, ameshindwa hata kutoa yellow card. Kwa hiyo nafikiri mwamuzi alikuwa na intention ya kutaka kuwapunguza Mbeya City, yaani ndio lugha sahihi rahisi, na alivyowapunguza from there umeweza kuona before ile kadi mechi ilikuwa imebalance.
Mm.
Mbeya City walikuwa wanashambulia katika mpango wao na plan yao, kwa sababu timu Simba ni timu kubwa.
Yeah.
Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo ukicheza na Simba ukiwa tu umetimia, yani wakiwa wako 11 na Mbeya City 11, tayari Mbeya City wanakuwa wanapungua watu wawili au mtu mmoja.
Yeah. Mm. Okay.
Yaani mkiwa mmetimia, yani 11 11, tayari Mbeya City wanakuwa na watu 9 au 10 kwenye hiyo mechi, tofauti na Mbeya City, tofauti na Simba.
Mm. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo Simba tayari anakuwa ana faida ya ziada. Kwa nini? Kwa sababu Simba ana quality ukompea na Mbeya City, ana wachezaji wakubwa kumpea na Mbeya City, ana training nzuri na kila kitu kizuri ambacho kinamfanya aweze kuwa favored.
Mm.
Sasa tena bado wako watu 9, unakwenda kupunguza mtu mwingine, maana yake unakwenda kuongezea shimo, kwa sababu ili plani yao ya ile game plan iweze kukamilika ni lazima wote watimie kiwanjani na lazima wote watimize majukumu yao kuanzia kwa 80% ili uweze kupata alama moja dhidi ya Simba na Yanga au uweze kupata ushindi alama 3, lazima ujitoe katika kiwango cha 80% kwenda juu na usifanye makosa yoyote ya msingi katika maeneo muhimu, ndio unaweza kuondoka na alama dhidi ya hizi timu.
Yeah. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ndio maana unakuta ni nadra kuona Simba na Yanga wakipoteza point kwa msimu.
Okay.
Utakuta sare 2, kafungwa mechi 2 ndio amemaliza. Wakati mwingine mfungo tu amemaliza, kwa sababu quality zao ziko tofauti na hizi timu nyingine.
Mm.
Sasa anapokuja mwamuzi tena kuja kuongezea damage, maana yake unakwenda kuwamaliza kabisa.
Yeah.
Wakiwa tu wametimia, bado mtu kuja Johnson Soa, bado Morris Abraham, bado Jinsi Hawa, bado Mpanzu anawasumbua yani.
Kabisa. Mm.
Tena unakwenda kutoa mtu. Kwa nafikiri ni mechi ambayo imeharibiwa na mwamuzi kwa makusudi. Na mwisho wa siku tunafahamu hata kama atapata adhabu, lakini Simba tayari wamechukua alama 3 ambazo zipo zitakwenda kuongezeka, na Mbeya City ambao walikuwa katika kupambana walau waje kujinasuru kwa wako sehemu nzuri, unakwenda kuwapatia damage ya alama 3 ambazo inaweza ikapelekea wakashuka daraja kutokana na maamuzi ya leo ya Mwinchui ambayo ameweza kuyafanya.
Okay. Mm. Mm. Duh, bana Dominic SALAMBA, kama anapata kitu hivi kwenye mazungumzo yako, ukiachana na tukio hilo la red card, unafikiri ni matukio yapi mengine ambayo mwamuzi alishindwa kutafsiri sheria vyema za mpira wa miguu?
Nafikiri ile ndio tukio kubwa. Matukio yako mengi, lakini baada ya pale akaanza kubalance tu kawaida, lakini lengo la msingi lilikuwa lishatimia.
Mm. Mm. Okay.
Yaani lengo la msingi lilikuwa ni kumpunguza mchezaji mmoja Mbeya City ambayo alishalifanikisha.
Yeah.
Na yeye ndiye mwamuzi.
Mm. Mm.
Hakuna mtu akuweza kumpingia, hakuna VAR, hakuna nini. Lakini cha kushangaza hata line ambaye alikuwa pembeni, ambaye ni mshauri wake, alishindwa kutoa comment yoyote na kuweza kuala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo from there maana yake kila ambacho kiliendelea maana yake unakuwa tu unahalalisha katika mambo isiyokuwa halali. Kwa hiyo matukio mengine yaliyotokea ni ya kawaida na yakaendeleza kile ambacho.
Okay.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza leo tumeshuhudia maamuzi ya msimu uliopita ambayo yalikuwa ni kandamizi, leo tena yameweza kurudi katika mpira. Toka ligi imeanza tumeweza kuona sasa mambo yanaanza kurudi tena katika lile ile ambayo tulikuwa tunazungumza. Yeah.
Mm. Duh. Bado hivyo ndivyo ambavyo Dominic SALAMBA anatupitisha kwenye zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo zilizopo ndani ya taarifa ya jumla. Maanake taarifa ya jumla ni Simba kupata matokeo, lakini kuna namna ambavyo mambo hayakuwa vizuri. Je, mnazijua hizo taarifa? Ndizo ambazo SALAMBA hapa anatufafanulia na kutuelezea kwa undani zaidi na kutueleza kwa undani wake nini hasa ambacho kilipaswa kwenda hivi na mwisho wa siku hakikwenda hivyo ambavyo kilivyopangwa. Simba sasa kwa ujumla, kwa namna ambavyo amecheza chini ya mwalimu Matola na namna ambavyo mwalimu amefanya mabadiliko kwenye kina Benjamin ameingia ambaye hakuwahi kupata nafasi na si kupata tu nafasi, ametupia pia na goli. Taswira mpya kwa Simba inatengenezwa, kwa maana Matola anaweza kuvaa vizuri kweli kweli viatu vya kocha ambaye ameondoka na watu kuwasaulisha shida zote, akaiongoza na kuwapa wanasimba furaha. Ama bado Simba waendelee kutafuta kama si meneja basi kocha mpya?
Mimi ninachokiona naongea tena. Yaani leo hii siwezi kufanya critical analysis kwa sababu itakuwa inapwaya.
Mm. Mm. Okay.
Itakuwa inapwaya.
Mm.
Yaani siwezi kutoa credit kwa Simba kwamba wamecheza vizuri katika mchezo wa leo hii.
Mm. Mm. Okay.
Hapana. Siwezi kusema Mbeya City hawakuwa vizuri kwa sababu mwamuzi ndio star wa leo hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo game plan ya leo alikuwa nayo Mwinchui mwamuzi.
Ndio.
Ndio alikuwa na game plan.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itosha kusema ni kwamba Mbeya City wamepoteza baada ya makosa ya makusudi ya mwamuzi Mwinchui ambaye aliweza kuyaamua.
Mm.
Kwa hiyo ndio aliyowaathiri. Kwa hiyo tukianza kuzungumza pengine tusubiri mechi inayokuja dhidi ya Azam Hapa patakuwa pana maamuzi fair, ndio tukaona kama kuna changes zozote ambazo zimeweza kutokea. Kwa sababu tunapozungumzia Simba na Yanga hawapo katika ubora. Nakwambia kila siku, sio kwamba ndio wanaweza wakawa yaani wanapigwa pigwa na timu za kawaida.
Yes.
Yanga alistruggle miaka 4 anatafuta kuwa ubingwa, lakini alikuwa anamaliza nafasi ya pili. Simba ana struggle miaka 4, lakini wa pili, wa tatu, wa pili yuko hapo ndani.
Okay.
Sababu ni timu kubwa, na hata unakuta gap lao linakuwa sio kubwa kwa sababu hizi timu kubwa.
Sio kubwa.
Kwa hiyo hata kama akiwa hayuko vizuri, usifikiri unaweza ukaenda tu ukachukua point kama kawaida.
Yes.
Hapana, lazima ufanye kazi ya ziada, kwa sababu kuna tofauti kubwa kati yao au kati ya Simba na timu nyingine, ukitoa pengine Big Stars, ukitoa labda Azam, ukitoa pengine na Yanga ambazo kidogo zipo katika level tofauti na hizi timu nyingine.
Ya ziada.
Kwa hiyo hapa kutana timu nyingine hizi Dodoma Jiji, si Coastal Union, si Namungo, ili wapate matokeo hata kama Simba ina shida, ni lazima wapambane. Sasa inapotokea wale ambao wanatakiwa wapambane, unakwenda tena kuwapunguzia nguvu, ndio ambacho kinakwenda kuleta shida. Kwa hiyo leo hii siwezi nikafanya any assessment. Niseme tu kwamba Simba alipata matokeo katika mechi ambayo haitakiwa kupata matokeo kutokana na Mbeya City hawakuwa katika level ambayo walikuwa wamejiandaa nayo, hawakuwa kwenye plani yao, mwamuzi aliamua kuwaondoa. Kwa hiyo wakashinda. Maana magoli yote waliofungwa ni magoli ya space baada ya kuwa wamepungukiwa. Angalia goli la kwanza linafungwa tayari wana damage ya mtu mmoja. Simba wanatumia opportunity, wanatumia upande wa kushoto, unaona, ambao ni upande wa kulia wa Mbeya City, wanaweza kupush, wanaacha space Mbeya City, wanaadhibiwa.
Yeah.
Goli la pili anakosa option, ana gap la mtu mmoja. Unaona, anataka kwenda kushambulia, aone nafasi, anapata pressure ya wachezaji wa Simba katikati, anapiga pasi ambayo haifiki, inakutana na Soa, anafunga goli. Goli la tatu the same, pointi ya pili, na ile kadi ilikuwa ni ya mapema. Kwa hiyo ikawa lazimu waweze kutumia nguvu kubwa kutafuta mpira na kuweza kumanage. Ukiwa katika yale ambao amechoka, angalia goli linafungwa, anachukua mpira kwenda inapigwa cross kule, nani Bajaba peke yake ana score.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo waliathiriwa, plani yao yote iliisha baada ya ile kadi, na wakawa wamekosa mpango mkakati, kwa sababu hata kama wangeamua kuzuia bado ulikuwa ni muda mrefu, wakiwa tu wametimia bado hawana utimamu wa kimaamuzi kwa 100%.
Yeah.
Tena kwanza unawapunguzia mtu mwingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi binafsi kuanza kuandika makala na kuizungumzia itakuwa ni kujidanganya wewe mwenyewe, ambako watu wamezoea kufanya. Lakini kwa upande wangu huwezi ukakuta hiyo analysis hata siku moja.
Bwana we, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatupitisha na kutugaia zile small small details kwa kile ambacho kimetokea. Lakini endelee kukumbusha tu ya kwamba Helabet ni kampuni nzuri kweli kweli ambayo inatoa bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Ni rahisi mno unapojisajili ama kujiunga kuwa mwanafamilia wa Helabet bwana, kuna sehemu pale unaambiwa uweke promo code. Sasa promo code yako utaandika neno Salamba kwa herufi kubwa, hiyo inakuwa tiketi ya wewe kupata kitita cha fedha mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Fanya hivyo ili mambo yawe mazuri kweli kweli. Lakini Helabet pia, taarifa njema, wanashirikiana sako kwa bako na Jamvika na Salamba kwa ajili ya kukutengenezea wewe mkeka, na unapata mkeka bure kila siku wa kutengeneza maokoto yako, huku bwana wajanja wanaenjoy kweli kweli. Kazi kwako. Ndio maana Helabet wanakuambia bwana, odds za kwetu, mkeka wa kwako, na ushindi pia unabaki kuwa wako. Mimi naitwa Nicholas John Salamba. Tupitishe kidogo kwenye Jamvika na Salamba ni kwa namna gani pia tunaendelea kutengeneza maokoto ya kutosha.
Nafikiri ligi nyingi zimerejea, lakini pia tunakwenda kwenye michuano ya AFCON sio muda mrefu.
Yes. Yeah.
Ni michuano ambayo tumejiandaa kwenda kuhakikisha kwamba mashabiki wote au wale wote watumiaji wa Jamvika na Salamba wakiwa wanapewa support nguvu na Helabet wanakwenda kupata odds za uhakika, lakini pia kwenda kupata uhakika wa ushindi.
Ndio. Yeah.
Kwa cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia. Chukua simu yako yoyote, iwe ni Android au simu ya kawaida, nenda kapige nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli.
Yeah. Really.
Kisha baada ya hapo unaweka namba ya kampuni 610 251 28, kisha unaweka kiasi.
Yeah. 251 28,
Kwa siku ni shilingi 1000, kwa wiki 5,000 na kwa mwezi shilingi 15,000.
shilingi 1,000, shilingi 5,000, 15,000.
Then baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV ukiwa umethibitisha kwamba umejiunga na una haki ya kuweza kupata jamvi lako kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka 7:30 mchana ili uweze kufanya maokoto.
Yes.
Lakini kwa wale ambao wangetamani kupata free tips kutoka Jamvika na Salamba, Ni very simple. Nenda kwenye simu yako kapakue au kajiunge kajisajili kwenye application ya Helabet. Ukifika pale unatumia promo code SALAMBA kwa herufi kubwa. Baada ya hapo utapata nafasi ya kuweza kupata mikeka ya bure, lakini pia unaweza kujishindia bonus hadi shilingi 300,000. Lakini pia tuna magrupu mengi ya WhatsApp ambayo tunatoa free tips. Cha kufanya, pita katika peji yangu ya Dominic Salamba au kwenye Salamba Plus pale juu kutoka kuna link ambayo ukienda ukikliki inakupea kuweza kuingia katika magrupu yetu ya WhatsApp, lakini pia kuingia kwenye Salamba kwenye channel ya WhatsApp ya Salamba. Na wale ambao wanapenda kupata habari mbalimbali za michezo, basi unaweza kwenda ukapakua application ya Salamba TV ili uwe miongoni mwa watu ambao wanaburudika, wanaelimika, lakini pia wanapata nafasi ya kuweza kupata opportunity ya kupata mikeka ambayo ukiitumia unaweza kupata pesa na kuweza kutimiza malengo yako ya kufunga mwaka 2025 2025.
Bana, tulikuwa tunasema Jamvika na Salamba 2025 usipojipanga utapangwa na 25 inaisha. Na sasa kwa ajili ya kufungia mwaka kwa sababu tuna ofa kibao, watu wanaokota kila leo, tumekuja na slogan mpya ya mwezi wa 12, tunakwambia Jamvika na Salamba haina janja janja, wajanja wanaokota. Bwana, hiyo imeishi hiyo.
Imeisha hiyo. Unasema Vika na Salamba haina janja janja, wajanja wanaokota.
Jamvika na Salamba haina janja janja, wajanja wanaokota.
Hiyo ni kauli ya kufungia mwaka. Usipojipanga wailalika.
Hautapangwa. Maasalam.
Asante.